Nadhani kwenye eneo la kodi tunapata ushirikiano mzuri, tunaomba uendelee. Lakini la tatu, tulinde miundombinu yetu. Wanaoiba, kwa mfano nitakupa mfano mkurugenzi, swala la taa. Kuna kipindi iliolalamika Mbeya giza, Mbeya giza. Mkurugenzi na timu yake wakaweka taa barabara yote ya Mafia Sinde mpaka mjini. Tuulizane leo zinawaka taa ngapi? Na je, inahitaji mkuu wa wilaya na mkurugenzi tuwe tunashinda kulinda taa? Wameiba betri zote, taa zimesimama haziwaki. Sasa tunaweka taa kwa ajili ya wananchi, wananchi wenyewe wanaiba betri. Na hawa watu tunaishi nao sisi, hawatoki mkoa mwingine. Nadhani hapa kuna haja kubwa sasa ya kuona jinsi gani tunarudisha ulinzi shirikishi. Taa ikiibiwa kwenye mtaa, mwenyekiti anaitisha kikao, wananchi wanachanga, tunarudisha betri. Unaonaje hiyo? Hakuna namna sasa. Hatuwezi kila siku mimi nambana mkurugenzi, tafuta bajeti ya dharura, nunua betri. Baada ya miezi miwili nunua betri. Dharura wanaweka taa, njoo tu baada ya wiki moja. Nataka kuniambia wanaoiba hatuwajui? Kwa hiyo tutakuja na huo utaratibu. Taa ikiibiwa, mtendaji wa mtaa na uongozi wake wanaitisha wananchi wachange tununue, mpaka watakapochoka kuchanga waanze kushughulika na wahalifu. Na hatuwezi kusema OCD peleka kila penye mlingoti wa taa tuwekee askari. Jambo haliwezekaniki. Uongo kweli? Lakini tuna tabu. Serikali inafanya, matunda yanaonekana muda mfupi, betri zinaibiwa. Then wananchi wanailaumu serikali, lakini wenye jukumu la ulinzi namba moja ni wao. Mbeya oye! Jamani, leo ni kikao cha ushauri na mimi nikaa na ya kwangu wewe kushare na nyinyi. Naomba niwashukuru sana, kikao kimekwenda vizuri.